Mzee wangu kwema?
Kwangu mimi kwema.
Shwari?
Mia chini ya mia.
Mbona umeanza na tabasamu mwanana?
Wewe si unataka kujua hali yangu?
Lakini tabasamu limekuwa mwanana.
Mwanana kwa sababu nimeona kilichotokea.
Kitu gani?
Makundi.
Yamefanyaje?
Safi kabisa.
Twende hapo.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia afya njema.
Naam, sadaka.
Tumekutana leo na waandishi wa habari na ndugu zetu station hapa kudadavua yale ambayo yamejitokeza katika upangaji wa makundi haya. Kwanza mimi nashukuru Mungu, makundi ambayo yamepangika tumeyaona, na hakuna kundi baya wala hakuna kundi zuri. Makundi hayo kwa haraka ukiangalia kama makundi mepesi, lakini makundi ambayo yanataka kufanya kazi, kwa sababu wa mwaka jana sio mwaka huu. Kwa hiyo kwa kifupi tu makundi tumeyaona na ni makundi ambayo yanatakiwa kufanya kazi kwa mipango yao ambayo tumeiweka, basi kama tukafanya kazi vizuri.
Kwa mtu ambaye labda ndio mara yake ya kwanza kukutazama, anatamani kusikia wewe ni shabiki wa timu gani, wapinzani wako unaenda kucheza nao katika michuano ya CAF ni wa timu gani?
Kwanza mimi mwananchi Dar es Salaam au Yanga Afrika.
Sodakta, Yanga.
Sawa eh? Ninapozungumza hivi nina maana kwa sababu ndio kikosi ambacho kikosi bora katika ukiangalia katika ile yale magroup katika kundi letu sisi, katika kundi A halina mpinzani.
Katika kundi lenu kuna Young Africans, kuna Al Hilal ya Florent Ibenge, lakini pia kuna MSC Alger. Ni moja kati ya vilabu ambavyo vinatazamiwa kwa macho, pamoja na TP Englebert Mazembe ambayo ilipotea, hatimaye imejitafuta, imejipata.
Sema mwacha.
Unadhani itakuwa ni michuano ya namna gani?
Ndio maana nimekuambia ni michuano ambayo itakuwa na mvuto mkubwa sana. Kwa sababu kumbuke hao wote wanakwenda kucheza klabu bingwa. Na klabu bingwa inachukua watu ambao kwao wana sifa katika nchi zao. Umeelewa? Tofauti na mashindano mengine yaliyo chochoroni, tofauti. Kwa hiyo kama mtu amekuja katika klabu bingwa, maana yake anajua na vitu vya ubingwa anavihitaji. Na sisi kama Yanga tumejipanga, tunahitaji ubingwa huo.
Yanga
Tumejipanga, tunahitaji ubingwa.
ubingwa msimu huu, wewe
Naam, wa klabu bingwa. Naam. Mimi huyo klabu bingwa. Sioni wa kunisumbua.
una uhakika?
Sioni kama kuna mtu kwenye mkutano wake mkubwa juzi alizungumza maneno, akavurugwa. Anasema anatamani kuchukua championship. Anatamani.
Hakuna natamani.
Alisema anatamani.
Nyie mnataka.
Sisi tunataka. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sisi kwa sababu tunautaka, tumejipanga, tunauhitaji kama Yanga kwa kupitia benchi letu la ufundi, kupitia uongozi wetu sahihi kabisa, unaongoza rais wetu jemedari, asiye na shaka ndani yake, Engineer Hersi Said, lakini chini ya udhamini wa GSM hatuwezi kukwama.
Engineer.
Yanga bingwa bro.
Ukiangalia CAF Champions League msimu huu kuna Al Ahly, kuna Mamelodi Sundowns, kuna Raja Casablanca, kuna Pyramids. Bado Yanga unajiona kabisa unakwenda kutoa ubingwa.
Kwani wao wangapi ngapi wanacheza? Wao 20.
Sema wao wamesajili.
Sisi tumefuata makota.
Mimi sijafahamu. Mimi nakusanya maoni tu.
Ndio maana nimekwambiaje, tuna kikosi kilicho bora, kikosi chenye nia na matamanio ya kuchukua ubingwa. Sasa kama wao wanataka kushindana na Yanga, shauri zao, kwa sababu kuna watu watakaoshindana na Yanga. Sawa, sisi tunakwenda kuchukua.
Aje mnaenda kuchukua.
Ndio.
Kwa hiyo
Kikwazo kipi bro? Hebu niambie kikwazo kiko wapi?
wanasema kuna Mamelodi, Al Ahly, Raja.
Mama yule katuzumu sisi hapo hujaona au unazima data?
Kumbe mlizulumiwa. Kumbe mlizulumiwa.
President wao kasema, kaona dunia imeona. Sasa sisi wote tuko na wataji wale. Tulitamani sana kwenda kundi tuanze na wale.
Jana baada ya draw kuchezeshwa kupitia klabu yenu ikaposti ikasema klabu ya Yanga wakasema wameingia kwenye mfumo.
Sema klabu gani? Klabu gani? Sema hivyo. Ndio.
Na je, kweli wapinzani wameingia kwenye mfumo?
Wewe ulioni hilo? Wewe ulioni hilo?
TP Mazembe ya moto.
Kwani kana ngapi timu ya Mazembe hapa babu?
Wanakwambia msimu ule sio msimu huu.
Kwa hiyo msimu Yanga msimu ule.
Ha?
Kama yule anakubalisha msimu ule msimu huu. Yanga ndo msimu ule. Chama alikuwepo kule.
Msimu huu.
Ulimuona?
Msimu huu Chadrack Boka.
Boka. SGROG.
Yes.
Mtu unamta SGR angalia chini. SGR kwa nini angalia chini? SGR safari mbele.
Kumbe hatari.
OG. Ziko SGR zingine zipo. Ukizitaka zipo lakini kuna OG.
Ile ndo G.
Alikuwepo?
Hakuwepo.
Hakuwepo.
Dube.
Dube alikuwepo.
Hakuwepo.
Mpumelelo alikuwepo, Baleke alikuwepo.
Baleke. Hatari.
Useme Baleke, sema John. Alikuwepo.
John.
Alikuwepo.
Hakuwepo.
Sasa je, unamkosa wapi?
Duke. Duke.
Useme bue. Sema abuye.
Abue.
Unakaza kuna lafuzi tumie kwa sifa kwa mbwembwe.
Hatari.
Duke Abuya.
Bwana, kwa kumalizia kuelekea Oktoba 19 dhidi ya Mtani.
Mama mama mama.
Una kipi cha kumuonya, cha kumkumbusha, cha kumsikia?
Kwanza namkanya.
Ghafla bin Naam, so daktari.
Kwanza namkanya.
Ikiwa itatokea mimi niko hai siku hiyo nikashuhudia mchezo ule baina ya mtani aka Madunduka, kazi wanayo, wasije kwa kukalili.
Na kuombea dua Kazi
Wakisema waje kutukamia, wanakuja kupambana na sisi, watapata shida.
Shida gani hiyo?
Yaha, safi. Maamusho alikula ngapi?
1 2 1.
2-1. Alishinda nani?
Sikia akiwemo.
Kwa sababu nikwambie nini? Tunaposema tunazungumzia Yanga, tunazungumzia klabu ambayo vilabu vingi vinakuja kujifunza kwa Yanga ili ujipime kwa Yanga. Sawa? Tumeona katika ligi hapa. Mechi ya kwanza alishinda goli 4. Huyo jirani nakwambia huyo. Alishinda goli 4, alishinda goli 3 sijui, akashinda 2, akashinda sijui 1, akashindwa katoa suluhu, katoa sare. Na sio suluhu, sare.
Akatoa sare.
Katoa sare, kuna sare na suluhu.
Oh.
Sasa kama kwa mtiririko huo kutoka juu kushuka chini.
Alafu inashuka. Tutarajie.
Kaka ipo kazi. Kwetu tulikuwa zungumza mara. Bwana jamaa piga moja moja huyu. Moja nguruwe anazaa, mbili nguruwe anazaa, tatu, mwisho wa siku mtu kala 4. Anapanda anashuka mtu huyo.
Anapanda.
Tukutane tarehe 19.
Kwa tutarajie nini?
Tukutane 19.
Shukrani sana.
Amina.
Kumekucha ni bado mwendelezo wa kupiga story kuhusiana na kile ambacho kimetokea jana, ni mchezo wa soka. Mzee, habari yako?
Nzuri, habari yako ndugu?
Mbona kinyonge?
Hamna kinyonge, swala kawaida. Si unajua ukiamka asubuhi bwana.
Au wapinzani unaogopa?
Hamna mtu cha kuogopa kwanza upinzani. Ni swala la kawaida kwenye football. Tokea tulivyoanza na mpaka tunapokwenda kuelekea. Hivi ni vitu vya kawaida kwenye football. Kwa Simba si swala la kwanza au si swala la pili. Ishatokea kwa muda mrefu. Tunaomba moja kwa moja tuwe nao viongozi wetu wakae kwa kuelewa kama sasa hivi tunakwenda kwenye changamoto zinginewe. Changamoto ya kwanza tunamaliza, tuingia kwenye changamoto ya pili. Na wachezaji wakae wajue kitu gani cha kuwafurahisha wana Simba. Sio ende pale wakae wakachukulia changamoto kama mpira uliocheza juzi, tofauti. Huu mwelekeo mwingine tunayokwenda nao.
Baada ya draw kuchezeshwa na wapinzani wako kawaona, kwako lilipokeaje?
Ni swala kawaida, sababu moja kwa moja mazumuni yakitokea uwezo ukapinga. Unajua ukiwa askari usichague vita unaenda kupigana wapi. Wewe sehemu yote unakuwa ni mwelekeo wako wa kazi utavopangiwa. Hapa sasa hivi unaondoka uende Uganda utakwenda.
Ukija ukitazama vikosi vya wapinzani, wana wachezaji wengi vijana kama ambavyo kwenu ipo, unadhani itatosha kutoa upinzani mzuri kuelekea hatua ya makundi inayotarajiwa kuanza tarehe 11 Novemba?
Huo ni upande wa pili. Mimi kujaji utakopo ni vitu vitu tofauti, japo timu zote zipo Tanzania. Kila mtu hujua anasherehekea nyumba yake anavyoipenda. Sasa mimi mpenzi wa Simba, ukiniambia swala kuijadili swala Yanga, mwamko mwingine tofauti.
Ukiangalia wapinzani wako, kwa maana wale unaoenda kukutana nao katika hatua ya makundi, nao pia wamesajili wachezaji vijana, unadhani watatosha kukupa ushindani mzuri?
Sasa ushindani si mpaka dakika 90 ziishe. Kwa sasa hivi kila mtu ana mwelekeo wake, anasema bwana mimi na timu yangu, mimi na timu yangu. Dakika 90 tunavyokutana kiwanjani pale Farika maliza ndio anajulikana pale nani alifanya vizuri. Kwa sasa hivi inakuwa ni maoni ya maneno. Kila mtu anakuwa anavutana kaa anavutia kwake.
Kwenye hayo maoni ya maneno, sisi tunatamani kusikia kutoka kwako.
Ndio nakwambia dakika 90 sisi tushajipanga Simba na viongozi wetu washalijua, na juzi tulifanya mkutano tarehe 6, na katika mkutano tulifanya zaidi sana katika mashindano haya ndio tuweka mbele zaidi. Sasa kila kiongozi anatoka pale na kila mchezaji anatoka pale na kila mshabiki anatoka pale anajua Simba kama kuna kitu gani sasa tunakwenda nacho kukianza.
Yapi matarajio yako kulingana na kikosi ulichokuwa nacho, robo, nusu ama fainali?
Mimi naomba kama Mwenyezi Mungu tufike fainali.
Tunaomba, maki hamna uhakika.
Uhakika upo, sasa kitu chochote lazima uende kwa maombi kwa Mungu. Hamna mtu asiyomwomba Mungu. Hata hivyo toka nyumbani kwako unapanda dadaa vile unamuomba Mungu nifike hapa station.
Ndio.
Sasa bila kumuona Mungu wewe utamjua nani zaidi hapo?
Kwa hiyo matamanio yako
Tufike huko fainali.
fainali. Kwa kikosi ulichokuwa nacho, wapinzani ambao wote wako katika michuano ya shirikisho msimu, unaona kabisa fainali unafika.
Msifike sababu na kila mtu kasajili.
Sasa nataka pia usajili.
Sasa ndo kama kwa mbele, mimi nitazungumzia maoni ya wachezaji wangu, siwezi kuzungumzia maoni ya wachezaji wale kule. Wale mimi wanusu swalipi mshahara, si wapi kambi ya mazoezi. Sasa utaambiaje mimi nizungumzie timu nyingine kati mimi na timu yangu? Mimi nazungumzia Simba Sports Club.
Labda kwa kumalizia dirisha dogo Januari hapo, unaona kuna haja ya kikosi chako kufanya baadhi ya maboresho, lengo kuhakikisha hiyo ndoto ya wanasimba wengi kuchukua ubingwa inakwenda kutimia?
Unajua mwandishi wa habari, wewe mwana michezo, kuna vitu vinawekwa ni sheria.
Kila unafika kwa muda fulani lazima usajili ufanye, uweze ukapinga. Unaelewa? Sasa ukiniuliza mimi swala kama hilo kwa ajili ya nini mtu ukose kusajili? Hizo ni sheria zilizopangwa katika football. Kama kunaambia kuna kitu dirisha dogo, dirisha dogo pale ushajua kuna makosa mchezaji gani, utoe huyu umuingize mchezaji mwinginewe.
Tafsiri yake ni kuwa uko kikosi chako na sababu usajili si lazima. Kwa maana kama unaona kikosi chako kinakutosha hauna haja ya kusajili. Ndio maana nikakuuliza kulingana na kikosi chako tangu kilipoanza mpaka hivi sasa unaona kuna maeneo gani walau kikosi kiboreshwe?
Mabovu yapo sababu kocha ndo anayejua. Mimi naweza katoa matamshi hayo, kumbe kocha unaji wake ni tofauti na mimi.
Na ndio maana tunapokusanya maoni.
Hata wewe ndugu yangu vile vile, kila kitu kinakwenda na mipangilio. Wewe mwenyewe nguo unaweza kusema hizi zinakutosha, lakini siku nyingine unapopata utanunua nguo nyingine uongeze.
Kwa hiyo hauna, ndio tunatamani kusikia sasa kuna haja ya kufanya maboresho.
Maboresho lazima, kama nilikwambia ni sheria za michezo. Usajili unavyofika kwa wakati wake lazima ubadilishe. Unajua usichukue kama nyumba zetu za Uswahilini. Nyumba ujue kila baada ya mwaka unatakiwa uvunje ubadilishe ndani. Unalipea kwa watu wenye hela. Lakini sasa nyumba ulivyojenga babako tokea vyumba 6 vile vile mpaka unakufa wewe. Hujabadilisha hiyo nyumba. Hivyo vitu havipo hivyo.
Shukrani sana.
Sasa tupo pamoja.